Rais wa Marekani Donald Trump amesema kuwa tukio la shambulio la risasi lililomlenga limedhihirisha udhaifu uliopo kati ya mifumo ya ulinzi ndani ya Ikulu. Akizungumza baada ya tukio hilo, Trump alieleza kuwa eneo hilo halikuwa na ulinzi wa kutosha, hali iliyowapa mwanya wahalifu kutekeleza jaribio lao. Kauli yake imeibua mjadala mpya kuhusu umuhimu wa kuboresha miundombinu ya usalama katika jengo hilo muhimu la serikali.
All of the conditions that took place tonight, and I will say, it's not a particularly secure building. And I didn't want to say this, but this is why we have to have all of the attributes of what we're planning at the White House. It's actually a larger room, and it's much more secure. It's drone proof, it's bulletproof glass. We need the ballroom. That's why Secret Service, that's why the military are demanding it.
Trump ameongeza kuwa moja ya suluhisho la kujenga ni ukumbi mpya wa kisasa ndani ya Ikulu utakaogharimu kati ya dola milioni 200 hadi 400, ingawa bado pendekezo hilo linalikumbana na upinzani mkubwa kutoka kwa Wamarekani wengi wakipinga gharama zake. Sasa vyombo vya ulinzi na usalama vinaunga mkono wazo hilo, wakisisitiza ukumbi huu utawezesha uwekezaji wa teknolojia za kisasa za ulinzi, hivyo kuongeza usalama kwa viongozi na wageni wa kitaifa.
They've wanted the ballroom for 150 years for lots of different reasons, but today's a little bit different because today we need levels of security that probably nobody's ever seen before. But everyone owes a tremendous debt of gratitude to the courage of law enforcement, the law enforcement, and working with the DC police, and we just spoke with the mayor. And when we're finished, the
Mwajuma Amani, Djuma TV.